There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, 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 wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Mumeamkaje? Mimi niko salama ndugu zangu. And by the way, mambo inazidi kuwa inachacha, mambo inaharibika, inaharibika kabisa. Kumbe this is how they planned to bribe Officer Dennis. Yaani kidogo tu walikuwa wanataka kumpatia Officer Dennis pesa ya hongo, pesa ya damu, ili ambetray Senior Dave, ambetray DCI Fred and abetray the whole team of Team Senior Dave. But thank God, Mungu ni mzuri. Every secret ambayo they were holding, it has come to be realized. Kila kitu imeonekana. And that is why, unajua, by the way, I love this Officer Dennis. Manake Officer Dennis ni mtu mwenye anaendea mambo pole pole, taratibu. Lakini pia lazima achunge, maana hiyo taratibu yake ndio inaweza ikamvionza. Maana wale watu ambao anadili na wao sio watu hivi hivi, sio watu wa kawaida kawaida, ni watu ambao wana calculate their moves very well. Ni watu ambao wanajua chenye wanakifanya, ni watu ambao washapanga. Kama waliweza kumuondoa Charles from the line, Charles mwenyewe from the line, my dear people, hawa watu si watu wa kucheza na wao. But I believe Officer Dennis hawatamuondoa kwa laini. Manake nikiona yule mtu mwenye anatembea the same line where DCI Fred anatembea and is in a diff, hapo mimi ninasema hapa tuko sawa. Manake ukimwona Officer Dennis vizuri, is a man who prays, is a man ambaye anapenda kuomba to a point unaweza ukaangalia hivi mpaka ukasema, "Ah, this is a pastor." Ni mtu ambaye anapenda kuomba, ni mtu ambaye anapenda kuimba. Yaani ile adui hata akienda amuroge, hiyo urogi yake inapotea, haitafanya kazi. I want to believe that. Manake kile kitu ambacho nimekuja kurealize hiyo juzi, wakati yule ofisa fake, yule DCI fake mwenye alikuja hapa eti yeye ni Katana, Katana, Katana from Malindi, Katana from Malindi. He was fake, sio askari. Aliingia hapo ndani halafu akamuita Officer Dennis. Kumbe ilikuwa ni deal, alikuwa anataka kupanga deal, akawa sasa anaangalia, anaona kati ya hawa watu ni nani yule ambaye tukiweza kumbribe, tukiweza kumpa pesa, anaweza akanywea akaachilia hii mambo. That is why wakamuita Dennis. Maana walikuwa, you know, this goons know properly. Hata mulisikia ile siku yenye mambo yalikuwa yanasagaa huko mbaya mbaya, wenyewe they came na wakasema tumemjaribu sana DCI Fred na tumeshindwa na DCI Fred. Is very strong, ni mtu ambaye anaamini kwa Senior Dave, ni mtu ambaye hata kumbribe imekuwa ni kazi ngumu. So they know, they already know. Hata ukijaribu kupea DCI Fred millions of money haitawezekana. And ni kama walijaribu kuangalia wakaona Director J hawamjui vizuri, na yeye pia alikuwa amejitambulisha Director J is just a media man. So wakaona, sasa huyu ofisa mwenye ako hapa ndiye tuna bribe. Manake they know in Kenya maofficers, by the way, it's very rare, it's very rare kupata ofisa ambaye ni mkweli, kupata ofisa hata kama atakuwa ni mkweli, lakini mwenye hapendi hongo. Yaani ni kama afisa wote wanapenda pesa. Ukishamwambia kuna mrungura kidogo, utapata kakitu kadogo. Hey, ofisa amenywea ndani ya viatu, hiyo imeisha and the deal is sealed. Na anaweza akafanya chochote, anything.
Kile chenye unataka anaweza akafanya. Those are the officers ambao tuko nao hapa Kenya and we know them. Hata barabarani ukienda tu unaona mkono umeinuliwa, wewe ukikunja mkono tu hivyo unaona amenyosha tayari, kakitu kameingia, wewe nenda mahali unaenda. That is how they operate. So wakawa wamefikiria target of the Dennis, mwite tu, rambisa yeye kitu, hao watu wawe wameisha. Lakini we thank God, maana those secrets ambayo walikuwa wanataka kumwambia Officer Dennis, hata hawakupata chance ya kumwambia, hawakupata chance. That is where Anita alikasirika akasema, "No, no, mazungumzo gani ambayo yako in private?" DCI Fred akasema, "No, no, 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 I must know what is that ambayo huyu OCS anataka kuambia Officer Dennis." Hapo nikafurahi, nikaona mbio Officer Dennis, DCI Fred akaingia ndani akamwambia, "Bwana, we were in this thing all together, lazima tukuje tusikilize zote." Hapo ndio yule OCS alikuwama and everything ikaisha hivyo, manake angepata a small chance amwelezee na amwambie kuna pesa eita. Sasa hapo it was to depend on Officer Dennis kama angekubali hiyo pesa ama kama angeacha. Lakini we thank God, manake kila kitu hakikuenda vile maadui walikuwa wanapanga. Hapa sasa tunafurahia ushindi, adui ameshindwa. You know my people, at that time wakati alikuwa ameitwa huko ndani, kuna hata uwezekano alikuwa akifika huko, you know sometimes sisi vitu mnaona hapa, hata mulisikia Charles mwenyewe, Charles mwenyewe ndiye akuja kukubali ile hongo, akuja kumbetray Senior Dave, alikuwa amesharogwa first, alirogwa. Ndio mjue hizi vita ambazo DCI Fred wanapigana, they are more spiritual than they are in a physical world. Walimuroga, ndio sasa wakampea ile pesa akaikubali, na yeye alipoikubali ile pesa na akaitumia, basi kumbe urogi ilikuwa kwa ile pesa. So I think hawa watu kuna uwezekano wangemuita Officer Dennis huku ndani, si unaona Officer Dennis true ni mtu mzuri, lakini wamruhusie kauchawi. Akisharuhusiwa kauchawi, unaingia huko unapata mtu mwenye amepapaika babaika, hajielewi elewi, anaambiwa kitu anaitikia. Unataka tukupatie pesa hii umpetre hivi hivi, haya pesa ndio hii chukua, nipe. Unapata mtu amekaa kama mang'aa, kumbe si kupenda kwake. These people are witch men and women, witchcrafts, lakini wameshindwa kwa jina la Yesu. Na tuna haya yote ambayo tuliyaona, tunafurahia kwa sababu Mungu amekuwa na timu Senior Dave. And I saw it. That is why hata yule jamaa, kumbe jamaa sio OCS. Ndio manake mimi unajua nilikuwa nashindwa hiyo wakati nimeangalia ile video huko ndani, wakati wamemchukua Senior Dave ndani kule kwa ile room aenda kufunguliwa zile pingu. Yule jamaa alishindwa kufungua pingu mpaka akasaidiwa. So I was like, ah, kwani hapa hii sheria yao inafanya kazi namna gani? Hey. Then I came to realize huyu jamaa alikuwa ni wa mchongo, ni wamempanga tu ili in case wakija kufuatilia ama in case, manake hawakuwa wanajua who is Officer Dennis, kama atakubali hongo ama hatakubali. Sasa ile deal ilikuwa ni wamtumie huyu mtu ambaye is like, ni waiter, it's confirmed ni waiter. Hata Senior Dave amesema hapo alikuwa is a fake. Wamtumie huyu mtu ampatie yeye atumike tu kwa kujifanya ni OCS, lakini deal kubwa yenye alikuwa nayo ni kumpatia Officer Dennis hongo. Akikubali akichukua, ndio sasa maofisa wakuje, lakini angekataa, ndio waende waseme wewe hukuwa unaongea na ofisa, hukuwa unaongea na ofisa. Sasa hakuna venye ofisa alikuwa anataka kukuonga, ofisa hayuko, hata akitafutwa hayuko. Nani alikuwa anataka kukuonga? Maanake unajua walikuwa wanajua huenda huyu Officer Dennis na yeye is strong kama DCI Fred, ambaye akipewa hongo hatakataa Na atawaripoti because of that hongo. So ndio wakamtumia mtu tofauti ili hata akienda kusema eti ofisa kwa hii police station anataka kunionga ili hii kesi iwe hivi hivi venye wanataka, waseme hapana, ofisa mgani amekuonga? Na kweli enda kutafutwa wapate sio ofisa mwenye amemuonga. You see, my people, that is how the deal was. Manake that is when nikaambia timu Senior Dave, hawa watu they are acting wakiwa na akili. Huyu OCS na hii timu yake hawafanyi vitu wakiwa wanakurupuka, wanafanya vitu wakiwa wanajua kile ambacho wanakifanya. They know what they are doing. In that hata ukifanya hivyo baadaye unawapata wako innocent, wanasimama on an innocent ground. The same way Officer Dennis aliambia DCI Fred, hapa sijapata misingi ya kumuarrest OCS. Manake OCS mwenyewe alikuwa amehepa hepa. Si yeye alifanya hiyo mambo direct, aliacha watu wakafanya on his behalf. Sasa hata ukimtafuta umuarrest huna makosa. Those people are bright. So lazima wawe faced in a bright way. My people, let's continue praying for Team Senior Dave. Na by the way, these prayers ambayo tunaomba ndio ilisaidia. Manake hapo walikuwa wamewekwa kwa mtego hivi, hatujui ingekuwa ni nini, lakini God is good all the time, na Mungu anazidi kuwa mwema. Watu wangu mbarikiwe. Let's meet on the next video. I'm coming up with an update from Senior Dave. Mbarikiwe.